Dada, nimekuelewa. Ngoja nikamuite mume wangu. Fanya haraka. Mke mkubwa, tumeenda kumbuka. Yaani huwezi amini watu wa benki wako hapo nje. Nini? Watu wa benki wako hapo nje? Wamekuja kufanya nini? Wanataka kuongea na mzee Musa. Inavyoonekana tunadaiwa, usikute tu nyumba kaiweka. Mungu wako, sijui itakuwaje.
Sidhani kama atakuwa amefanya hivyo wewe. Wewe, waambie waingie. Una uhakika lakini mke mkubwa? Yaani namaanisha una uhakika watu wa benki wanaweza kuonana na mzee Musa na hali yake alionayo? Au tufanyeje? Waambie waingie kwanza, tuongee nao. Ikishindikana tutajua cha kufanya. Hebu waambie waingie. Karibuni jamani, karibuni. Sisi tunatoka benki ya NCI. Tumekuja kuonana na mzee Musa. Nafikiri mngetuitia tuongee naye. Yeah, of course mngemwita. Mzee Musa ametoka, hayupo. Mnaweza tu mkaniambia mimi ni mke wake. Ndiyo, mngetuambia tu sisi ni wake zake, tutamfikishia ujumbe. Kwa kuwa mmetaka kujua, sisi ni maafisa mikopo. Tumekuja kumpa mume wako onyo la mwisho. Anadaiwa na hajafanya rejesho muda mrefu sasa. Kwa hiyo anatakiwa afanye rejesho. Tunampa miezi 3 tu ya mwanzo. Akishindwa kufanya, tutaichukua hii nyumba.
Tafadhali mfikishieni taarifa hii, ni muhimu sana.
Sawa, tumewaelewa. Afadhali wameondoka mke mkubwa, maana hili nalo kubwa kweli kweli. Hey, sijui tutaanzia wapi kumwambia huyu mzee. Jamani.
Mambo ni magumu kweli kweli yani. Nani angejua kama hii nyumba imewekwa rehani kwa ajili ya mkopo? Yaani sisi tumekaa hapa tu tumerelax, kumbe tupo chini ya mkopo. Howe. Mke mkubwa, mbona mambo yanazidi kuwa mabaya? Kwa hiyo sasa unashaurije? Tumwambie au tumwache? Mi nasema bora wametuambia mapema, maana hiyo miezi 3 ni mingi sana tukianza kujipanga. Na inabidi tumwambie tu, maana hali yake sio mbaya sana. Ajue, maana tukimficha sijui itakuwaje. Na mimi ndo naelekea chumbani hivyo, naenda kumwambia sasa hivi. Nyie kuleni tu, kuleni sana, mezeni, maana hivi ni vya mwisho mwisho. Mmeshasikia huko, nyumba ipo chini ya mkopo. Watu wa benki wamekuja leo na wametoa tahadhari. Wametupa ndani ya miezi 3 tu tumeshakamilisha kulipa deni. Kwa hiyo jamani, mjipange kwanza kulipa ile deni.
Wacha we, tujipange na nani? Unajua unanichekesha. Mi kwani hapa nina nyumba? Mi sina nyumba, mi ni mke wa tatu hapa. Hii nyumba tunavyojua ni ya mke mkubwa. Apambane alipe deni na mume wake. Mwanaume fedhuli yule. Yaani anatamba mjini kuoa kila siku. Kumbe anaishi kwa mikopo. Ha.
Du, unajiamini rafiki yangu? Yaani hata sijui kipi kinachokufanya ujiamini namna hiyo bwana we. Kwa hiyo tukija kufukuza hapo utaenda wapi? Maana nakumbuka mara ya mwisho talaka ilikuwa mbaya kweli yani.
Usinitishe bwana, mimi na wewe hatuna tofauti yoyote. Hatuna pa kwenda. Umesikia Zai? Tungekuwa napo ungekuta hatupo hapa. Wa kuolewa wake watano mchezo na bado tu unakomaa eti unajifanya ndoa ndoa au hauna pa kwenda. He.
We, kulikoni? Unaenda wapi na kibegi? Usiniambie kwamba umehamia.
Makubwa. Sio kibegi, mabegi yangu yote yanakuja. Nimehamia, ndio. Unashangaa nini kwani wewe? Kwani ile nyumba kule imekuwaje? Imekuwaje kuhusu nini? Hmm? Hii nayo ni nyumba ya mume wangu, nina haki nayo au? Haya mama, karibu mgeni. Karibu. Bibie, tukusaidie nini? Umepotea njia ama? Nimepotea njia hiyo vipi? Nimekuja hapa kwa mume wangu au? Maswali gani mnaniuliza? We, kwa mume wako? Si una kwako wewe? Na ulisema huwezi kuchanganyika na sisi. Kulikoni leo? Eh? Ndo nimeshakuja sasa. Afadhali hata Fatuma upo hapa. Mgeni huyo mpeleke chumbani na utalala naye, maana si unajua nyumba imeshajaa hii. Nini? Mimi silali na mtu wewe. Yaani nilale na mtu kama vitanda vya bweni au? Siwezi kulala na mtu, nipewe chumba changu tafadhali. Tena iwe master, nadhani unanielewa. Siwezi hata kutoka nje nikaenda nikajisaidia mimi. Kwanza situmiagi hivyo vya public. Usinichekeshe mie. Yaani umetoka ulikotoka uje uchague chumba cha maana eh? Bi mzuri tena. Sasa kwa taarifa yako, utalala store. Silali na mtu. Umesikia Zai? Silali na mtu mimi. Eti eh? Nadhani unijui mimi ni nani. Yes. Mimi ni bi mzuri, kwani unanionaje? Naelekea chumbani kwa mume wangu na atanipa chumba cha maana cha kulala. Ikishindikana nitalala naye. Mume wangu, mbona kama unataka kutoka, unaelekea wapi?
Ndiyo, kuna mtu nataka nikaonane naye leo, nina nafuu kidogo.
Pia kuna kitu nataka nikwambie. Kwa hiyo ningeomba ukae tuongee.
Kitu gani tena hicho?
Watu wa benki walikuwepo hapa. Ndiyo, wanasema haujafanya rejesho muda mrefu na wamekupa miezi 3 ya mwisho urejeshe hiyo hela.
Du, aise, walikuwa hapa.
Ndiyo, na tena ameondoka muda sio mrefu.
Usijali, nitalishughulikia hilo.
Nimekuja, naomba ukanionyeshe chumba changu, maana nakumbuka mara ya mwisho ulisema nije niishi hapa.
Mwambie mke mwenzio huyo sipo sawa, naomba utoke.
Kutoka kwenye nyumba yangu mwenyewe mpaka kulala na mtu siwezi. Yaani kama ni kulala na mtu sintoweza, tutalala humu ndani mimi na wewe. Mke mkubwa ndo akatafute pa kulala. Sawa basi, weka mizigo yako, utalala hapa. Mi nitalala tena Zai, hamna shida. Hayo ndo mambo sasa. Hiyo nini mke mkubwa? Ni uji. Leo tunafungua kinywa na uji, si unajua? Sintoweza kwa kweli. Ngoja nikatembee tembee huko nje. Asante.